Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu ni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko kwenye kampuni ya kuuza maji, kwa lugha nyingine mineral water. Walillahi alhamdu, sote tufahamu ya kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sisi kufungua mwadhini ni kwa tende, na tukikosa tende ni japo mwanadamu apate matama ya maji. Maji haya ni amana kutoka kwa sisters from Dubai. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kheri hii kubwa waliofanya. Jambo hili walilolifanya ni jambo kubwa sana na ni jambo la maana sana. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awatakabalie amali hii waliofanya, na Mwenyezi Mungu aekee katika mizani hasanati zao siku ya Kiyama, na ikiwa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amana kama hii, ndugu zanguni, tuwafikishia ndugu zetu walioko msikitini. Ni amana ya misikiti iliyoko sehemu ya Kaloleni, ili na wao waweze kufungua mwadhini. Waonaje namna unavyoijua Kaloleni, watu walivyo na shida ya maji, watu wanakunywa maji ambao kwamba hawastahiki kunywa wanadamu, wanyama pia ni uzito, lakini wao wanakunywa. Waonaje leo umfungulishe mtu mwadhini kwa kutumia mineral water? Ni jambo adhimu na ni jambo lenye thawabu kubwa sana. Dada zangu mlioko Dubai, Mungu atawalipa kila la kheri, na hichi mlichokitoa kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu atawabarikia, mutapata zaidi na zaidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان يا رمضان، شهر الرحمة والغفران، بوركت يا رمضان يا رحمة الرحمن، أنزلت بالقرآن وصعدت بالإيمان.
خذنا معك رمضان، نعلو ونقترب،
نعلو ونقترب ونقترب.
أقبلت بالبشرى والخير يا رمضان، والفوز بالأخرى والحب والريان.
ما غبت يا رمضان عن عيننا لحظة. رمضان يا رمضان، شهر الرحمة والغفران. رمضان يا رمضان، شهر الرحمة والغفران. يا فرحة الندمان بالعفو والغفران والأمن والإيمان، بالأمس كان وكان.
فأتيت يا رمضان ذكرته ناسي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tumeanza msafara wetu wa kugawanya maji ya kufungulia mwadhini, maji ambayo kwamba ilikuwa imelengwa sehemu ya misikitini, amana ambayo kwamba tusema yatoka kwa dada zetu walioko Dubai. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu ahifadhi kwa kuweza kutuma amana ya cartons 175. Cartons 175 ni kulenga misikiti ya sehemu za huku ili watu wapate maji ya kufungulia mwadhini. Hapa ni sehemu moja kati ya sehemu za Kaloleni. Tumewakusanya maimamu wa msikiti sehemu moja. Haya maji watagawanyiana wao kwa wao. Kwa sababu gani? Kuna misikiti mingine iko ndani Na misikiti mingine iko mbali, hatuwezi sisi kufikia kwa sababu hata gari haiwezi kuingia kulingana na hali ilivyo za kibarabara na umbali wa ile sehemu. Lakini tukaamua ya kwamba kila msikiti imamu wake aweze kufika sehemu kama hii ili na yeye aweze kupata amana ya maji kama hii. Hapa ni mwanzo tuanza, na tukitoka hapa kuna na misikiti mingine ambayo kwamba iko karibu, tutaizuru misikiti kama hiyo. Mwenyezi Mungu aitakabali sadaka kama hii. Kiuhakika wamefuturisha. Ile kuambiwa kumfuturisha mtu, hii pia ni kwenye kumfuturisha, na Mwenyezi Mungu aikie katika mizani hasanati zenu siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hapa nikiwa na mmoja miongoni mwa maimamu wa misikiti hii, tumkaribisha naye atupe neno la shukurani. Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa kushukuru kwa sababu ya iftar kama hini. Si rahisi kupata muda kama huu watu ambao kwamba wanaweza kujitolea na kutusaidia kama hivi. Kwa ukweli imekuwa ni fursa kubwa kuipata kwetu sisi kwamba tunaweza kufuturishwa kwa hala kama hini. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze palipopungua, insha Allah, Allah awajazie, na insha Allah Mungu akitujalia, labda kukipatikana nafasi zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ajuae, labda kutakuwa na ziada ya hili. Tuombea khairi insha Allah, awastiri Allah subhanahu wa ta'ala wote waliochangia na wote ambao kwamba wameshughulika katika hali hii biidhnillahi ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma yassir wa la tu'assir alaina. Allahumma yassir wa la tu'assir alaina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Walhamdulillah.
Barakallahu, shukran.
رمضان يا رمضان، شهر الرحمة والغفران، بوركت يا رمضان يا رحمة الرحمن، أنزلت بالقرآن وصعدت بالإيمان.
خذنا معك رمضان، نعلو ونقترب،
نعلو ونقترب ونقترب.
Ndugu zangu katika imani, tukiwa tuko kwenye msikiti wa pili kuja kumfikishia amana ya maji, ambapo kwamba kuna jirani yake yuko ndani huko sehemu inaitwa Garachi, pia atakuja kuchukua maji hapa kwa ustadhi wetu ambaye kwamba ndiye imamu na khatibu wa msikiti kama huu. Tumkaribisha tupe neno la shukurani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zakaria Mansur Muhammad. Mimi ndo imamu wa hapa na pia vile vile ni khatibu. Twashukuru sana kwa neema kama hii ambayo kwamba itatusaidia, na twawaomba kwa Allah awajalie muwe na moyo kama huu wa kuweza kusaidia, manake kwa hakika maji huku kwetu basi ni shida, lakini haya tuliyoyapata biidhnillahi tutakuwa ni yenye kusaidia, na tuwaombea kwa Allah awajaze kheri na pia vile vile awalipe kwa yote ambayo kwamba mmefanya kwetu sisi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان يا رمضان، شهر الرحمة والغفران، بوركت يا رمضان يا رحمة الرحمن، أنزلت بالقرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndio imamu wa Masjid Munawwara Chanagande. Kwa majina naitwa Ustadh Ibrahim Khamis Saleh. Mimi ndio imamu na pia ndio mukhatib katika msikiti huu wa Munawwara. Natoa shukurani zangu kwa haya ambayo kwamba ametufanyia kutuletea maji kwa ajili ya wale wenye kufunga waweze kufungulia mwadhini.
Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni katika hadithi ya Mtume Muhammad aliposema, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yoyote anawafanyieni wema basi mlipeni. Fa in lan tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu. Sisi letu ni kuombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie na vingine na vinginevyo ambavyo kwamba vitakavyopatikana muweze kutukumbuka kwa ajili ya hii Ramadhani insha Allah. Shukran.
رمضان يا رمضان، شهر الرحمة والغفران، بوركت يا رمضان يا رحمة الرحمن، أنزلت بالقرآن وصعدت بالإيمان.
خذنا معك رمضان نعلو ونقترب،
نعلو ونقترب ونقترب.
أقبلت بالبشرى والخير يا رمضان والفوز
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim. Inshallah ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuletea ndugu zetu, wageni wetu kwa hii tabaruku ya maji. Sisi tunasema ni shukrani kutoka kwa Allah. Mungu ajalie kheri kwanza kwa hawa waliotukumbuka na kwa wale waliofanya mchango kama huu, awabariki, awaongezee, awape kila ambacho kabla neema kwa wao inshallah. Hii ni neema ya Ramadhani Allah ametujalia imeingia. Tunatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia somo zetu ni makbul kwanza, na kila ambaye kwamba Allah amemjalia kuunyosha mkono wake kwa yote katika masakini na fukara na wahitaji, pia Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Tunajua kutoa ni Mtume sallallahu anasema kutoa si paka mtu ana pesa nyingi, kile kile kichache ambacho kwamba utakitoa Allah atakipokea. Kwa hivyo na sisi inshallah tunasema kama Abrar, huu ni msikiti wa Abrar, waumini hawa ni Abrar, eneo la Kaloleni. Kwa hivyo tunasema ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa wale tusaidia hizi tabaruku ya maji. Mungu awabariki sana inshallah, ajalie katika mizani za hasanati zao, awaongezee, awapekee la kheri inshallah. Kama wana mashakili mbalimbali ya kidunia, ya kikazi, ya biashara, Mungu afungulie inshallah. Ajalie baraka katika uchumi wao, katika makazi yao, katika harakati zao, katika haya yote ambayo kwamba wanafanya kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Na pia wale ambao kwamba hususwa wametukumbuka kwa hilo, pia Mwenyezi Mungu awabariki na wao, awajalie kila leo na khair inshallah. Tunasema sisi tumeshukuru sana na Allah ajalie khair inshallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Rabbana taqabbal minna anta samiul alim wa tub alaina anta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah. Mimi naitwa Ali Othman, ndo imamu wa msikiti huu inshallah, na Mungu awabariki nyote inshallah. Barakallahu fikum.
رمضان يا رمضان، شهر الرحمة والغفران، بوركت يا رمضان يا رحمة الرحمن، أنزلت بالقرآن وصعدت بالإيمان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Wanje, msikiti unaitwa Hairat Vishakani Kaloleni. Nashukuru kwa vile ambavyo mmeweza kutuletea maji haya, kwa sababu leo tumefunga na tutaweza kufungua na maji haya, kwa sababu maji yako na shida katika sehemu yetu. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu Awajalie mambo ya heri ya Allah na turahisishie mambo mazito ya mepesi. Amina rabbil alamin, tukubalie dua yetu karima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tunaendelea na zoezi letu la kugawanya maji ya watu kufungulia mwadhini msikitini kwa ile amana ambayo kwamba yatoka kwa dada zetu walioko Dubai, Sisters in Dubai. Mwenyezi Mungu abariki sana, Mwenyezi Mungu aikie katika mizani ya sanadi zao. Tumeletea ndugu zetu hawa maji haya. Kwa nini tuwaletee maji? Tuwatie wao miongoni mwa wale wanaostahiki kupawa maji. Kwa sababu gani? Wana shida ya kuhusu jambo la maji, na sitoeleza mimi, mzee wangu hapa atatueleza kiufupi sana kulingana na hali ya uzito wa maji wanaoyapata huku kwenye maji ya kunywa na mengineo. Karibu sana mzee.
Asante, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Hilali Abdallah Wanje. Ni mkaazi wa hapa Maandani, sehemu ya Kaloleni Maandani. Hapa mahali Mwenyezi Mungu ametujalia, tumeletewa msikiti hapa, ndugu zetu wamekuja kutujengea msikiti hapa. Lakini tatizo la hapa ni kwamba wakati kama huu huwa kuna shida sana ya maji, dhiki sana ya maji. Watu wengi hapa, wakina mama especially, huwa wanalala visimani kungoja maji. Kwa hivyo hata maji hapa kutawadhia kutumia hapa, wakati hata siku ya Ijumaa huwa lazima tufanye kuwafuata kwenye visima kule kwenda kuchota maji na kuleta hapa. Kwa hivyo saa hizi pia tulikuwa tuna wasiwasi sana, ukame umezidi, tulikuwa tuna wasiwasi sana, tunafikiria maji tutapata wapi. Kwa hivyo tawafiki ya Mwenyezi Mungu, tumepata hii amana ya maji kupitia kwa Sheikh Obo. Wale wote ambao wamechangia tumekuletewa haya maji hapa, Mwenyezi Mungu awajalie, awaongezee pale mahali ambapo pamepungua, awaongezee na wenzetu pia waweze kusaidika. Si sisi pekee yetu wa Maandani, lakini Waislamu jamii yote waweze kusaidika na Waislamu ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku na chochote ambacho Mwenyezi Mungu amewapatia. Nashukuru sana. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
رمضان يا رمضان، شهر الرحمة والغفران، بوركت يا رمضان يا رحمة الرحمن، أنزلت بالقرآن وصعدت بالإيمان.
خذنا معك رمضان نعلو ونقترب،
نعلو ونقترب ونقترب.
أقبلت بالبشرى والخير يا رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ni katika imani, tumefika mwisho wa zoezi letu hili, na hapa tuko katika Masjidul Abrar. Tumekuja kufikisha amana hii mnaiona ya maji. Hii ni carton 60 za maji zilizoko hapa, na carton hizi ni za misikiti 10. Kila msikiti utapata carton 6. Tayari tushawapigia maimamu wao na makhatibu wao ambao kwamba ndio viongozi kwenye misikiti hiyo. Kila mmoja atakuja kuchukua carton zake 6. Taarifa anayo. Ikiwa amana kama hii, tuko wawili katika madarasa ya ama msikiti wa Abrar, tukiwa na ndugu yangu Sheikh Hassan pamoja na ustadhi wetu Ustadhi Ali Sheikh Ali, tukiwa watatu, ama mimi ikiwa mmoja na wao wakiwa wawili, kwenye kuwakabidhi amana kama hii. Kwa hivyo watakuja ndugu zetu ambao kwamba ni maimamu wa msikiti kama hiyo tulioitaja, misikiti 10, kuja kuchukua amana kama hii, na muomba Allah tabaraka wa taala awabarikie wenyewe. Hapa wale ambao kwamba nawakabidhi kama Imamu Sheikh Ali wa msikiti kama huu, naomba tupe neno la shukurani kwamba amepokea amana hii. Naam.
Naam, asalamu alaikum. Naona inshallah ndugu yangu ameeleza na tuko hapa, wametukabidhisha hivi vitu na tumpokea inshallah, na tutaweza kuwasilisha vile ambavyo kwamba wametuelekeza, na inshallah kwa nguvu za Allah azza wa jalla atajalia wale atakuja atapokea, Na inshallah Allah atabariki na atasaidia na ataongeza katika mizani hasanati zenu inshallah, na Allah ajalie khair inshallah. Barakallahu fikum, asantum.